Abdu, inasemekana siasa ina changamoto nyingi sana, hasa ukiwa upinzani. Tunataka tufahamu ni kweli, na kama ni kweli basi wewe unapambana nazo vipi, Abdu?
Ya, siasa na changamoto nyingi sana.
Okay.
Siasa na changamoto nyingi hasa ukiwa upinzani, hasa katika nchi ambayo upinzani hauonekani kama ni vyama mbadala ambavyo vipo kwa mujibu wa sheria, ambavyo vinashindana katika uchambuzi wa sera, vinashindana katika kutengeneza sera zao, zinashindana katika kuisimamia serikali. Ukiwa katika nchi ambayo vyama hivi vya upinzani haviangaliwi katika sura hiyo, changamoto yake ni hiyo.
Okay.
Kwa hiyo ni lazima mtanyanyaswa, mtakamatwa, mtazuiwa kufanya shughuli zenu za kisiasa, na unapotokea kuikosoa serikali, kwa sababu vyama vya siasa wajibu wao ni kukosoa sera za serikali, maamuzi ya serikali na kuboresha na kutoa mbadala. Kwa kama serikali inafanya vibaya, sisi wajibu wetu sisi ni kuikosoa serikali na kuiambia kwamba hichi hakipaswa kufanywa hivi na paswa ifanywe hivi.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa viongozi wengine ambao hawaoni kukosolewa kama ni jambo la kuleta uwajibikaji na jambo la msingi kwa maendeleo ya nchi yetu, wanaweza kuchukulia chuki, wanaweza kuchukulia kwamba tuna chuki nao, kwa hiyo utakamatwa, utawekwa ndani, utashtakiwa, hasa kukiwa na sheria ambazo si nzuri. Kwa hiyo ni changamoto kwa kweli, upinzani huku ni changamoto, na unaweza sometime kama hivi mimi nimemaliza chuo, nina elimu, usiajiriki kabisa, yani usiajiriwe. Nasikia sio mimi tu, hata mwanachama ambaye yuko upinzani lakini ana elimu, ana ufahamu, ana sifa, anaweza hata asiajiriwe kwa sababu akuonekana kwamba yeye yuko upinzani.
Yeah.
Kwa kuna changamoto ambazo kwa kweli watawala wanapaswa wajirekebishe na wanapaswa wajifunze, kwa sababu kuwa mpinzani sio dhambi, ni kwa mujibu wa sheria.
Okay.
Nchi yetu ni nchi ya vyama vingi, wote watu hawawezi kuwa CCM, wengine watakuwepo hawana vyama, wengine watakuwepo vyama vya upinzani. Kwa hiyo lazima tutengeneze mazingira wezeshi ili vyama hivi viweze kufanya kazi nzuri ya kuisimamia na kuifanya serikali kuwajibika na kufanya viongozi kuwajibika, kuliko kugeuzana sote kuwa kama maadui, kuwa kama vile ni watu ambao sio wazalendo wa nchi yetu.
Umeona eh?
Ala. Abdu, nataka uzungumze na kijana ambaye anakusikiliza right now, anatamani kuingia kwenye siasa. Hivi huyu kijana unaweza ukamshauri vipi?
Mimi nashauri vijana yoyote anayetaka kuingia kwenye siasa aingie, kwa sababu siasa si jambo siasa ni maisha yetu ya kila siku.
Okay.
Ukisoma waandishi mbalimbali kama Henry Ehud na waandishi mbalimbali kama waandishi mbalimbali Andrew Heywood na nimewasahau kidogo, lakini Andrew Heywood amedefine politics vizuri sana.
Okay.
Lakini hata Aristotle pia amedefine politics vizuri sana. Hata kuna kitabu kimoja inaitwa The Introduction to Politics, amekiandika Hagen Martin, yes, Hagen and Martin Harap. Amezungumza vizuri sana kuhusu politics, amedefine vizuri sana politics. Politics inahusu ufanyaji wa maamuzi na mgawanyo wa rasilimali. Kwa ni maisha yetu ya kila siku. Huyu atagawa, viongozi ndio ambao wanafanya maamuzi kila siku, viongozi ndio ambao wanagawa rasilimali kila siku. Kwa hiyo mgawanyo wa rasilimali unaofanywa na viongozi serikalini, wabunge, unaweza kutuathiri. Wakigawa rasilimali vibaya utatuathiri sisi, huyu atapata maji, huyu atakosa maji.
Yeah, kabisa.
Wakifanya maamuzi vibaya, maamuzi yao yatatuathiri, wengine yatatuumiza sisi wananchi. Kwa hiyo lazima tuone siasa ndio maisha yetu ya kila siku, tushiriki kwenye siasa, tukosoe maamuzi mabovu na tutake uwajibikaji, tutake viongozi wawajibike kikamilifu. Yes. Kwa hiyo siasa ni maisha yetu ya kila siku. Vijana waingie kwenye siasa, vijana hasa vijana washiriki, kwa sababu asilimia kubwa, asilimia 70 ya idadi ya watu ni vijana.
Yeah.
Maamuzi yoyote mabaya yanaathiri watu Tanzania, anaathiri vijana kwa sababu ndio idadi kubwa. Mgawanyo wa rasilimali wowote ambao unaenda kuathiri vijana, asilimia kubwa inaathiri vijana kwa sababu vijana ndio idadi kubwa. Kwa hiyo lazima vijana waingie ndani ya siasa, vyama vya siasa, washiriki hata wakiwa nje ya vyama vya siasa, lakini waingie kwenye vyama vya siasa kwa sababu ndio pipe ya vijana kuweza kugombea na kupata uongozi na kwenda kuisimamia serikali kikamilifu katika kuleta uwajibikaji ndani ya nchi yetu.
Safi bana. Mwana, umesikia imetajwa Aristotle humo eh? Sio Aristotle wenu, sio Aristotle wenu sasa.
Nimeshangaa. Nikajua Aristotle mzee wa vikao.
Aristotle.